Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, asante sana. Leo niko na dawa ya somo. Somo langu la leo linasema maambukizo katika kibofu cha mkojo, maambukizo katika kibofu cha mkojo na maajabu ya mdarasini. Maambukizo katika kibofu cha mkojo haya yana sababu nyingi ya maambukizo, na kuna maradhi mengi ambayo yanaweza kuja katika kibofu cha mkojo kwa wanawake na wanaume. Lakini ni dawa gani uweze kutumia ili kuweza kuondoa maambukizo hayo? Dawa hii ni dawa mzuri ambayo inaweza kukusaidia katika majambo ya tatizo la aina yoyote ambalo linatokana na maambukizo ya kibofu cha mkojo. Asante sana. Nadhani wengi tunaujua mmea wa shubiri pori. Shubiri pori hii unaichukua, unakatakata vipande vidogo vidogo, unatia katika maji, kisha unachukua mdarasini unatia mle ndani, chemsha dawa hiyo ichemke kabisa kabisa vizuri, lita 6 ibaki lita 5, ibaki lita 5. Kisha dawa hiyo tumia kwa kunywa asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Dawa hii ni mzuri sana katika kusaidia kuinua, kukuondoshea uchafu ndani ya tumbo, ndani ya mfuko wa kibofu cha mkojo. Na pia vile vile unaweza ukatumia, ukachukua bilauli ya maji ya uvuguvugu iliyochanganywa na vijiko viwili vya chai vya mdalasini na kijiko kimoja cha asali, unatumia kunywa kwa kuondoa vijiwe vinavyokuwa katika kibofu cha mkojo. Kibofu hiki cha mkojo husababisha maradhi na matatizo mengi mbalimbali, kukosa nguvu za kiume, kutokwa na haja ndogo bila sababu, sehemu za siri kuwasha, kukojoa mkojo unauma, kukojoa mkojo mwekundu, hiyo hiyo utapimwa utaambiwa na UTI na maradhi mengi mbalimbali ambayo yanaweza yakasababishwa na tatizo hili la kibofu cha mkojo. Kwa hiyo wengi sana watu hawajui wala hawatambui kuwa kibofu cha mkojo kinaweza kikaua, manake kinaweza kukusababishia kupata tatizo la tezi dume. Asante sana kwa kunisikiliza. Hiyo ni dawa kidogo ambayo inaweza kukusaidia kutoka kwa Babu Haji Soda ya Ngeni. Asante sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tufungulie na tuondoshe kila aina ya balaa na shari inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waweja sana.